Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuweka style mbalimbali katika video yako na kuipa muonekano tofauti video yako katika PowerPoint presentation ambayo utakuwa unaandaa. So moja kwa moja kama kawaida, tunapohitaji kufanya kazi na video ambayo tayari tumesha insert katika slide yetu, basi uta click na baadaye utakuja huku juu, kuna tabu mbili kubwa ambazo tunafanya nazo kazi, kuna ya format na playback. Okay? So moja kwa moja ukija katika tabu ya format utakuta hapa kuna group ya video styles, ndio group ambayo leo tutakwenda kuiangalia. So hapa utapata style mbalimbali ambazo utaweza kuweka katika hiyo video unayofanya nayo kazi katika PowerPoint presentation unayoiandaa. So moja kwa moja hapo utakuwa na uwezo wa kuangalia style gani ambayo kwako ni nzuri na ina fit kwa hapo ambapo unahitaji kwenda kuitumia hiyo video. Una uwezo wa kuselect ukaangalia moja moja ya ipi ambayo itakupendezesha na ipi ambayo kwako wewe imekaa vizuri, na unaweza kuchagua na kufanya nayo kazi. Ukiangalia video yangu inaonekana ikiwa na style tofauti tofauti kwa sababu hapa juu unakutana na style mbalimbali. Unaweza kuclick hapa zikashuka style nyingine nyingi tu, umeona kama hivi. Kwa una uwezo wa kupractice ukaona namna gani ambavyo unapatiwa style tofauti tofauti na PowerPoint, na utaweza kuchagua mojawapo ambayo inakupendezesha wewe na kuweza kufanya nayo kazi. So nadhani unaona zinavutia, zinaleta muonekano wa tofauti. So unaweza kujaribu huko na wewe na ukaona ipi ambayo kwako inakupendezesha na unahisi itakuwa nzuri kuweza kuitumia katika video hiyo. So baada ya kuweza kuchagua itakuwa tayari kama hivi, inaonekana simple tu yangu mimi nimechagua hii ya pili hapa ambayo ni center shadow rectangle, inasomeka hivyo. Lakini ukiachilia hizi style ambazo default unapatiwa hapa na PowerPoint, basi moja kwa moja kuna options kadhaa huku pembeni. Kuna video shape, una uwezo wa hii video yako kuiweka ndani ya shape. Ukiklik hapa kuna shape tofauti tofauti unaletewa. Unaona the way ambavyo tumetengeneza hii shape hapa tulioiselect na video yetu ipo ndani yake. Lakini pia mfano shape hii hapa, unaona the way ambavyo inaonekana. Unaweza kucheza na hizi shapes ukaweka video yako display katika shape fulani. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie, lakini usije ukaharibu video yako ikawa haionekani vizuri ikiwa katika hiyo shape ambayo umeichagua. Uwe makini katika uchaguzi wa shape ambayo unahitaji video yako ika display humo. So ukiachilia shape, tupo na video border. Wacha tu reset design. Video border inakupatia border, unaweza kuchagua rangi tofauti tofauti. Mfano hii hapa mimi nimechagua, una uwezo wa kuongeza border size, weight ukaongeza ikawa inaonekana kwa ukubwa. Size ya mwisho kabisa nimeweka hapa. Unaweza kuchagua dashed. Zote hizi hazina kazi, ni just kufanyia mazoezi tu na kuona the way ambavyo unaweza kuweka style mbalimbali katika hiyo video ambayo unaiweka na kuweza kuipendezesha katika hiyo presentation yako na kuweza kuvutia wale watazamaji ama wale ambao unakwenda kuipresent hiyo project kwa wao. Kama unavyofahamu, unapoweka presentation yako vizuri, unapotengeneza presentation nzuri, hata wale hadhira ambao wanasikiliza hiyo presentation yako wanakuwa wanavutiwa na kuconcentrate pale ambapo wewe umesimama na kuelezea kile ambacho unaelezea. So ni muhimu kuweza kuzingatia wakati unatengeneza PowerPoint presentation yako ili uweze kuteka wale audience, ile hadhira ambayo umeikusudia. So unaweza kuchagua hapa hiyo dashed, ukachagua kama unahitaji solid tu, ukachagua na uwezo wa kuclick hapa katika video border, ukaja ukachagua kama unahitaji no outline, unahitaji outline yoyote unaweza kuchagua. Unaweza kuchagua rangi, ukafuata rangi yoyote ile ambayo unahitaji. Eyedropper ipo hapa, unaweza kuselect na ukaenda kuchukua rangi sehemu fulani. So vyote hivyo una uwezo wa kufanya ukiwa ndani ya PowerPoint na kuweka style mbalimbali katika video ambayo utakuwa umeinsert katika slide zako. So ukiachilia hii video border, kuna video effect, nayo inakupatia effect mbalimbali. Nadhani katika video za nyuma kabisa tuliweza kuangalia hizi effect katika text, nadhani tulipokuwa tunajifunza kuweka effect mbalimbali katika maandishi, lakini pia katika video una uwezo wa kuchagua, pengine unahitaji shadow, ukachagua unahitaji shadow ya aina gani, okay, kama inner shadow ama outer shadow ama perspective kama hivi unavyoona. So una uwezo wa kucheza na hizi effect tofauti tofauti na ukaweza kutengeneza kitu ambacho kina muonekano wa tofauti kabisa na wenye kuvutia. So unaweza kuchagua, unaweza kuja tena katika video effect, ukaja katika glow, ukachagua pia na glow, pengine unahitaji ichukue, ama bevel ukachagua. So unaweza kupractice huko Nadhani ni vitu ambavyo mwenyewe ukivifanyia kazi tu utavizoea na kuona umuhimu na the way ambavyo unaweza kuvitumia. So kama hivi ambavyo unaona unapata style tofauti tofauti. Okay. So hiyo ndio PowerPoint, nguvu ya PowerPoint. The way wewe mwenyewe utakavyoweza kutengeneza presentation yako vizuri ndivyo ambavyo itakwenda kuonekana. So kuna reflection, una uwezo wa kuitumia. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio video style ambayo nimehitaji kuweza kufahamishia leo, na nadhani umeweza kupata picha namna gani ya kuweka style mbalimbali katika video yako ambayo umeinsert katika PowerPoint presentation ambayo unaiandaa. So kama una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kusaidia huko. Kama umekwama sehemu usiache kuniambia, na like video hii, share na wengine, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado huja subscribe, na ugonge alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata, kwa sababu bado kuna vitu vingi ambavyo hatujajifunza. Tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua kama hivi ambavyo tumejifunza hivi vilivyopita. So asante sana. Leo tuishie hapa, tukutane wakati mwingine.